Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeyasikia haya yaliyozungumzwa kutoka kwa mtoa mada na kaka yetu aliochangia. Mimi labda niendelee pale pale alipokomea Sheikh Yusuf, kajinyima dakika, kwa bora niendeleze pale pale kwamba Waislamu tunahitaji sisi kusoma tarehe ya Waislamu kabla ya kutafuta tarehe ya waliokuwa si Waislamu, ili tujue waliotutangulia katika karne zilizopita kuanzia masahaba mpaka hapa tulipofika, walibuni mambo gani katika zama zao na walifanikisha mambo gani katika zama zao. Alituelezea hapa Sheikh Yusuf, ameanza kwa masahaba, akaja kwa kina Saidina Ali, zikaja fununi kuandikwa. Lakini kuna zama hapa katikati zinazoitwa Qurunul Wusta, hizi kuanzia karne ya 8 mpaka kwenda mbele huku, walitokezea wasomi wazuri sana wa Kiislamu, wana falsafa wazuri wa Kiislamu katika fani mbalimbali, na athari yao mpaka hii leo tunatumia taaluma zao. Tatizo, taaluma zao na uvumbuzi waliofanya umetafsiriwa kwa lugha za Kilatini na zinatumika na wasiokuwa Waislamu, wakazipamba kuzitia nyama, sisi tunaona ni zao, kumbe zetu. Tunao wasomi kina Al-Barumi, kuna Ibn Sina, kuna Al-Haytham, kuna kadha, kuna Al-Khawarizmi. Hawa wote wamevumbua katika hisabu, katika tibu, katika geography, katika kila fani ambazo za kilimwengu, ukiachilia mbali dini. Haya mambo ambayo tunahitaji katika ulimwengu wetu kuendesha ulimwengu, mpaka katika fani ya ulumu al-ijtimai, elimu za jamii tutaita, sijui siku hizi wanaita majina gani ya kisasa sasa. Mwanachuoni ambaye anatumika tokea kuasisi elimu hiyo ni al-Imam Ibn Khaldun, alipoandika muqaddima. Tunajua maana muqaddima, muqaddima yake utangulizi. Utangulizi alioandika kuhusiana na elimu hii ilikuwa ni kitabu kizima, akaita utangulizi. Vipi utangulizi kitakuwa kitabu? Unaitwa mpaka leo Muqaddimat Ibn Khaldun. Kitabu hiki baada ya kuonekana na wazungu wakakichambua kwa kuelezea falsafa zilizomo ndani, na mpaka leo zinafanya kazi katika siasa na mambo ya kijamii mpaka hii leo. Sisi Waislamu vitabu hivi hatuna habari navyo kabisa. Ni fani zimetungwa na Waislamu wanavyuoni. Kwa hivyo tuna haja, ndio kama niliposema, anaanzia pale alipoishia Sheikh Yusuf. Tuna haja kusoma tarehe za waliopita kabla yetu, wamefanya nini na wameleta mchango gani katika dunia hii. Sisi ni wazuri wa kusoma tarehe za wanavyuoni wa kidini. Inawezekana mwanachuoni au shekhe ukimuuliza Imam Shafi alikuwa vipi, mashaallah, atakuelezea saa nzima. Muulize mtu Imam Malik alikuwa vipi, saa nzima ukimpa atamuelezea. Lakini muulize Ibn Sina alikuwa vipi, hana cha kusema. Muulize Ibn Batuta alifanya nini katika suala la kuweka kumbukumbu za kijiografia, za kitarehe, hana la kusema. Hii ni nafsi tulionayo sisi Waislamu. Waliopita nyuma walikuwa ni wabunifu na wakiandika kile wanachokifanya. Na hapa ndipo nataka nikomee katika mazungumzo yangu. Lugha tu tunabadilisha. Lugha aliyozungumza Sheikh Yusuf na aliyotangulia, kuuliza watu wanataka nini. Nadhani tumesikia maneno haya, lakini imezungumzwa sura ya changamoto.
Changamoto ni neno jipya katika maneno ya Kiswahili. Inawezekana changamoto lina maana ya matatizo. Tatizo tulilonalo ndio changamoto zetu. Lakini kuna neno zuri zaidi na hisi tukilitumia tutafika pazuri. Alhaja, kuwa na haja ya kitu. Maana changamoto mpaka tuone jambo haliendi sawa ndio changamoto yenyewe. Vikwazo unavyopambana navyo. Lakini haja sio vikwazo. Haja ya kufanya jambo. Mtu ukiwa na njaa si sahihi kuita changamoto na changamoto ya njaa. Utasema nina haja ya kula. Changamoto bado itakuwa ni ndogo kuliko haja ya kitu. Ndio maana katika lugha ya kisheria kuna dharuriyati, kuna hajiyati, kuna tahsiniyati. Kuna mambo ya dharura, kuna mambo ya haja ya kibinadamu, na kuna mambo mengine tahsinati kama kupaka rangi kwenye nyumba, mapambo. Sisi tunahisi kwamba tuna haja ya kupata kitu kadha kadha kadha. Nitatoa mfano. Sisi Waislamu tuliokuwepo kwenye huu ukumbi tulikuwa tunahisi hapa tulipo tulikuwa tuna haja kila mmoja akalie hicho kiti alichokalia, au ingetosha kwa kusimama tu? Naomba jawabu. Tunahisi hapo tulipokuwa kulikuwa kuna haja ya kuwekwa viti, au tungekuja tu holi tupu? Ilikuwepo haja ya kuwekwa viti kwa sababu tulikuwa tunahitajia tuwe na viti, si ndio cha kukalia? Sasa waliotengeneza jambo hili, walioliandaa, wakasema kwa tukana kuna haja tuwekee viti watu wapate kukaa. Kwa hivyo haja imezalisha kitu. Ndio maana wale wasomi wakasema alhajatu ummu likhtiraa, haja ndiyo mama wa ubunifu. Kama hatuhisi kama ipo haja, hatuwezi kubuni. Lau waandazi wa kongamano hili hawakuona kwamba kuna haja ya watu wakae vizuri, wasingeweka viti. Kisha tungekuja hapa tungesimama moyo, Sheikh Mziwanda, tukae wapi? Hakuna haja ya kukaa. Angekwambia nini? Kwa sababu ndani ya maandalizi yake hakukuta kwamba kuna haja ya watu wangu wakae. Ndio maana wanapokwenda watu kwenye mashoo ya majimbo mnayoona wao hawaweki viti. Akipanda yule shetani kwenye stage kuimba, waliokopo chini wote wanakaa wanasimama. Si wanasimama mwanzo mpaka mwisho, wanarukaruka jamani. Kwa hivyo haja ya kuwekwa viti ipo. Ya kiasi gani kuchukua hasara? Kaeni hapo uwanjani mtacheza cheza, kimalizika tokeni zenuni. Haja ipo haipo? Kwa hivyo haja inazalisha mahitaji ya watu, kitu kuvumbuliwa na kuanzishwa. Hili ndio tatizo tulilonalo sisi katika jamii zetu Waislamu. Hatuoni kwamba tuna haja ya mambo kama haya katika maisha yetu. Tunahisi sisi kazi yetu ni mustahlikina. Mustahlik maana yake mtumiaji. Yaani sisi tumejipangia nafasi ya utumizi. Kuna watu wao kazi yao ndo wabuni, watubunie sisi. Sisi kazi yetu ni sasa na mpishi kazi yake kupika, na mwandazi kazi yake kuandaa. Sisi kazi yetu kula. Waislamu wengi wa zama zetu tumejipangia nafasi ya kula, sio kupika wala uandazi. Ndio maana tunasifika kwa kula hawa, Masha Allah. Sasa si kula tu, mpaka na mengine. Sisi tumekalia tunasubiri tu jambo lishakaa sawa, tunajichomoza. Na sisi tumo jamani, tumefanya nini? Tukisoma siasa ya Tanzania, ya Tanganyika hapa, na siasa kwa ujumla ya nchi zetu, utakuta Waislamu walikuwa mstari wa mbele katika kutafuta uhuru. Kwa hivyo Muislamu leo akisema na sisi tulichangia, na haki yake. Lakini tukikaa tu hivi tunyoshe miguu, halafu uko mbele useme na sisi tumo, ulikuwepo wapi? Alhaja, tuwe na haja sisi, tuhisi kwamba tunahitajia tupate jambo kadha kisha tulifanye. Hao waliopita nyuma waliona kuna haja ya kuvumbua mambo yao, wakavumbua mambo yao, mpaka leo tunanufaika. Na je, haja ina mwisho? Ndio anwani yetu tunaposema pale. Kila miaka inapokwenda, tumeambiwa hapa, kila miaka ikienda na akili za watu zinakuwa, zinaendelea kuendelea.
Na kadiri mwanadamu anapoishi haja zake zinaongezeka. Miaka 20 mingi naona, miaka 15 nyuma tulikuwa hatuna haja ya simu. Au miaka 20 nyuma kila mmoja alikuwa hana haja ya kuwa na simu kama hizi mkononi, wala hajafikiria kwamba kuna haja ya simu mkononi. Miaka 90 mwisho mwisho simu zetu za kwenda kubonyeza sehemu na waya tunasikiliza, wala hajampitikia hata mtu mmoja kwamba tuna haja ya simu. Sasa hivi kijana miaka 20 akifika miaka 15 akwambia baba ninunulie simu. Ya kazi gani nina haja nayo? Wapi? Atakwambia skuli nasomea. Haja. Kwa hivyo utamnunulia. Wewe mwenyewe utatafuta simu kwa ajili ya haja ya mawasiliano na mengine. Kwa hivyo haja, ndugu zangu, ndio kitu muhimu. Tukiwa na hisia ndani ya nafsi zetu kwamba tunahitaji kuwa na mambo kadha kadha, ndipo tutabuni. Lakini kama tutaendelea kuwa sisi ni walaji mustahlikina, haja yetu sisi ni kula tu na kutumia, basi tujue kwamba kuna watu wataendelea kubuni. Dunia haisimami. Uzuri wa dunia haisimami tokea kaumbwa na Adamu mpaka leo mpaka kiyama. Kila zama zikija watu watabuni. Nani atakayebuni? Ima sisi au wenzetu. Tujichagulie wenyewe wadhifa wetu ni upi. Kwa hivyo hayo ndio niliyotaka niyachangie mimi. Na kabla sijamaliza, tanbihi moja kubwa sana naimalizia hapa, labda mwenzangu ataendelea. Al-ibda'u yahtaju ila al-ibtikar. Hizi lugha nyingine za kifalsafa sitaka kuingia sana. Kuna misalahi mitatu: al-ikhtira'u wal-ibtikar wal-ibda'. Kila moja ina maana yake, lakini tuchukulie kwa maana ya amu, ubunifu. Ubunifu inahitaji mtu wa kuja kudhihirisha ubunifu ule. Wana falsafa nyingine nasema al-ibda' inaweza ukaasisi kitu kifikra, lakini ukashindwa kukidhihirisha. Ibtikar ni kuichukua ile fikra iliyoasisiwa mpya, ukaitengenezea mazingira, ukaidhihirisha katika hali za watu kwa namna iliyokuwa nzuri. Wengine wanasema hivyo. Maana yake unawezekana ukabuni we kitu kizuri, lakini nani wakuja kuidhihirisha fikra ile? Hapo sasa inakuja safu ya viongozi, kuanzia mashehe, kuanzia viongozi wa kijamii, kuanzia wanasiasa mpaka serikalini. Watakapokuta vijana na wananchi na watu wanatoa uvumbuzi, ina maana lazima zitoke nguvu nyingine kuja kudhihirisha uvumbuzi ule ili jamii iweze kunufaika. Aliokuja kufikiria kompyuta hizi laptop tunazotumia sasa hivi sie aliyokuja kuzitengeneza kompyuta. Aliokuja kubuni taswira ya kompyuta kabuni mpaka kamaliza, kazi yake imeisha. Kuna watu wa stage ya pili waliokuja kuanza kuitengeneza hiyo kompyuta yenyewe, ikae vipi, iwe vipi, iwe na nini, jambo gani, ni watu wengine kabisa, na kila mmoja anamtegemea mwenzake. Sasa ikiwa viongozi, mashehe na wengineo, kazi yetu kudumaza kila fikra mpya ikija, basi ujue wale wavumbuzi watakuwa hawavumbui. Ndio wale kila chakula kikija hakina chumvi, hiki kina mafuta, hiki kadha, utambua basi kuanzia sasa hatupiki. Kesi imekwisha tu. Kila unachopikiwa kina ila, hatupiki. Sasa utapata wapi chakula? Nenda kwenye mkahawa utakula kule, wala hutii ila. Lakini tunatakiwa sisi wenyewe tusifiane, tupongezane, kisha tudhihirishe zile vumbuzi za wenzetu ili zipate kabuli katika jamii. Kwa kushirikiana huko tutaweza kuingia katika aya ya Mwenyezi Mungu aliyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu.